Wasikia Mnyamwezi?
Unatafuta hela ya kula?
Mwanangu, ya jioni.
Sogea basi.
Ya jioni mwanangu, na mimi leo si unajua.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Huseni.
Huseni.
Yeah.
Unaishi wapi?
Naishi Msasani lakini shughuli zangu huku.
Kwa hiyo huo unaokota ni nini hivyo umebeba?
Naokota chupa.
Chupa.
Yeah.
Unauza shilingi ngapi?
Kilo 400 sasa hivi.
Kilo 400.
Yeah.
Machupa mpaka yawe kilo si yanajaa nani hiyo?
Likijaa ili hapa sikosi.
Unapata chochote kitu.
Napata hela kula.
Okay. Sasa unakula wali?
Mi bwana, yani sasa hivi hapa mimi natafuta hela kula usiku yani.
Sawa. Nataka ule afu na hela ya kula usiku nakupa.
Sawa.
Au wewe unasemaje?
Fresh brother.
Si uhakika?
Uhakika.
Haya dada, mpe chakula kama ulivyonipa mimi hivi hivi afu niletee bili.
Haya, sawa.
Kaa pale.
Poa poa brother.
Mkabule sio sawa na mtembea bure. Umemwona mchizi? Mchizi kabeba makopo yake yale pale. Anapita zake, hajaomba hela wala nini. Ananipa hai tu. Na wala hajui hata mimi ni nani nafanya nini. Wala hana time yeye anafanya kazi zake. Mimi sijala toka asubuhi, sio kwa sababu sina hela ya kula. Kwa sababu nilikuwa busy na kazi. Lakini yeye unaweza kukuta hajala kwa sababu alikuwa yuko kazini alafu hajapata hela. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa tusapotiane. Unapokuwa una chochote kitu msaidie mtu. You never know, huwezi ukajua kesho itakuwaje. Hivyo yani. Yule pale mwamba amepoa.